Tumemaliza mazungumzo mazuri sana na mkurugenzi mkazi wa kampuni ya Wilmar. Mazungumzo haya yamekuwa yakiendelea kati ya wizara mbalimbali na huyu mwekezaji mkubwa duniani, mzalishaji mkubwa wa sukari duniani, mzalishaji mkubwa wa mchele duniani, mzalishaji mkubwa wa mafuta ya kula duniani, ambaye kiongozi wao alikuja kumwona Mheshimiwa Rais katikati ya mwaka huu na kumwahidi kwamba anataka kuja kuongeza uwekezaji hapa Tanzania. Hii kampuni ya Wilmar tayari ipo Tanzania, inazalisha mafuta ya kula Dar es Salaam, ilichukua kampuni ya Muza kwa ajili ya uzalishaji wa mafuta, lakini pia wana kiwanda cha kukoboa mpunga pale Morogoro ambacho kilizinduliwa rasmi na aliyekuwa rais wetu wakati huo Mheshimiwa Magufuli, na aliwahimiza waongeze uwekezaji hapa nchini. Sasa leo tumezungumza mambo makubwa matatu ambayo kwa kweli ni mazuri na ambayo tumejiwekea muda wa kuyamaliza. La kwanza, kuhusu wao kuongeza uwekezaji katika ukoboaji wa mpunga ili kuhakikisha kwamba tunapata mchele mzuri wa asili ya Kitanzania ambao utakuwa unauzwa zaidi kimataifa katika bara zima la Afrika na mbele ya bara la Afrika. Sasa hivi wana mtambo wao pale Morogoro, wanaweza kukoboa tani 100,000 kwa mwaka za mpunga, lakini wamesema wanaweza kaenda mpaka tani 300,000 na zaidi ya hapo wanataka kuangalia kama wanaweza kaweka tena kiwanda kingine cha kukoboa sehemu nyingine hapa Tanzania. Sasa tumekubaliana kwamba ili waweze kuongeza uzalishaji, wenyewe wangependa na sisi kama serikali tufanye kazi kuhakikisha kwamba wazalishaji wa mpunga wanapata huduma muhimu na wanaweza kazalisha mpunga mzuri kwa kuchagua zile mbegu zetu za asili, kwa sababu sasa hivi wakulima wanachanganya mbegu. Unaweza kuwa na mbegu ambayo ni ya kile imechanganyikana na ile inaitwa shingo ya mwali na kadhalika, kwa huwezi kupata aina ya mchele ambao unaweza ukapata soko zuri. Kwa hiyo tumekubaliana tutafanya kazi pamoja na taasisi za serikali kuhakikisha kwamba kwanza tunakuwa na zile mbegu zetu za asili za Kitanzania za ule mchele ambao unanukia vizuri, kuzitenganisha ili mkulima akilima hakikisha analima aina gani ya mbegu na kuwa na uzalishaji wa kutosha. Wameomba tuandae maeneo ya ardhi kwa sababu mbili. Moja, ili tushirikiane nao kuwa na mashamba darasa kwa ajili ya wakulima. Wenyewe hawataki kulima, wanataka kununua kutoka wakulima tu. Lakini pili, kuwe na maeneo ambayo wanaweza wakakusanyia mazao wakinunua kutoka wakulima kwa ajili ya kupeleka viwandani. Kwa hiyo timu yetu sasa itaanza kazi ya kufanya hivyo, kuhakikisha kwamba tunaangalia ardhi ambayo tunaweza tukafanya kazi pamoja nao. Na tumekubaliana kwamba tunaunda timu ya wataalamu wa Tanzania na wenyewe wa kampuni yao ambao ndani ya siku 30 mapema mwezi ujao wataanza kazi ya kuangalia maeneo ya kulima mpunga na mbinu gani ya kuhakikisha kwamba tunalima mpunga vizuri ili kuongeza tija, kwa sababu kwa kweli hata wenyewe wamesema tija ya uzalishaji wa mpunga kwetu ni ndogo sana. Tuna uwezo mkubwa wa kuongeza tija kama tukifanya kazi kwa pamoja, kwa kushirikiana katika utafiti na hasa kwa kuzingatia zile mbegu za asili za mpunga wa Tanzania ndio tunazitumia zaidi kwa ajili ya kusafisha. Kwa katika kukoboa mpunga kupata mchele mzuri na kufunga, kugrade na kuuza Afrika nzima na sehemu mbalimbali, kuna mambo kadhaa wametuomba tuyasaidie kisera na kiutendaji, lakini nitataja mawili. Moja ni kwamba wanataka kuzalisha umeme, kwa sababu katika mchakato wa kukoboa wanazalisha umeme. Sasa wanazalisha umeme wa ziada 6.5 megawatts. Walingependa ule umeme wa ziada wauzie TANESCO. Tatizo lao kubwa, wanasema EWURA haijawapa kibali cha kuketi mezani na TANESCO ili wazungumze bei tu ya umeme, kuona kama watakubaliana ama hawatakubaliana. Tumewaahidi tutawasiliana na EWURA kwamba ni swala la kuwaruhusu wakae wawili tu, TANESCO na Wilmar, ili wajadili swala la bei. Kwa kweli sisi hatuwezi kulizungumzia, TANESCO wenyewe watajua bei gani inaweza ikawa ni mwafaka, lakini kibali cha kwenda kuzungumza na TANESCO sidhani kuna sababu yote ya kuchelewesha kukitoa. Kwa hiyo tutaongea na wenzetu wa EWURA watoe kibali hicho. Lakini cha pili, wamesema kwamba ukizalisha mpunga wa kutosha na ukakoboa mchele wa kutosha, kwenye mchele wakati wa ukoboaji unaweza ukatengeneza mafuta ya kula mazuri kama mafuta ya olive. Ni mafuta mazuri kuliko mafuta yote tunatumia hapa nchini, yanalingana tu na mafuta ya olive ambayo kwa kweli ni mafuta mazuri kabisa ya kutumia duniani. Kwa hiyo wanasema hilo linawezekana tu endapo tutaendeleza sambamba na swala la mpunga, tutaendeleza kilimo cha Cha mbegu na vitu vingine ambavyo vinaweza vikazalisha mafuta ya kula. Kwa jambo la pili ambalo tumelizungumza ni swala la alizeti na soya beans. Tumekubaliana na sisi ndio tuliwaambia tungependa waanze kazi ya kuwekeza ili tulime alizeti za kutosha, watengeneze mafuta ya alizeti na kuyauza duniani. Sasa hivi wanafanya hivyo huko Ukraine. Wamesema hawana uhakika kama sisi tunaweza tukazalisha alizeti ya kutosha na soya beans za kutosha ama pamoja na mpunga wa kutosha, kwa sababu unaweza ukachanganya soya beans, alizeti na kupata solvent extraction na kuzalisha mafuta mengi ya kula, kwa sababu wanahitaji wapate walao sio chini ya tani 100,000 ya alizeti au alizeti na soya kwa pamoja, ili waweze kuwekeza kiwanda ambacho kitagharimu takriban dola za Kimarekani milioni 35. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa ambao hata uweka basi tuhakikishe kwamba tutakuwa na alizeti ya kutosha ama tutakuwa na soya ya kutosha au tutakuwa na alizeti na soya kwa pamoja ambayo itawezesha wao waone kuna uchumi wa kutosha kuweza kuzalisha hapa. Kwa hiyo tumekubaliana tutafanya kazi hiyo. Na sisi tayari tunahimiza kilimo cha alizeti, lakini hao hawaamini, wanangependa washiriki kuona kwamba ni maeneo gani atazalisha, tutapata kiasi gani na vipi tunaweza tukaongeza uzalishaji wa soya. Na wamesema tukiweza kufanya vile, hata mpunga wanaokoboa wataweza kutoa mafuta vile vile kwenye mchele ambao watatumia kiwanda hicho hicho kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa mafuta ya kula hapa nchini. Kwa napo tumekubaliana kuna timu ya wataalamu ya wizara yetu itakuwa itaanza kazi ndani ya siku 30. Itaungana na timu ya wataalamu wa Wilmar watatoka Malaysia na sehemu nyingine kuangalia maeneo yote ambayo tunalima ili kuona ni kwa namna gani wakulima wetu wanaweza wakawezeshwa wakazalisha soya na wakazalisha alizeti itoshe kuwafanya wao waweke kiwanda hapa nchini. Na maana yake ni kwamba kama ni alizeti, sio kwamba tuzalishe ile ambayo wanahitaji tu, tuzalishe ili ikidhi mahitaji yao na mahitaji ya watu wengine wote ambao wanataka kutumia alizeti. Na wametuahidi kwamba wako tayari kununua yale mafuta ambayo tunaona yanauzwa barabarani ambayo ni crude oil, yale mafuta ukila unakula humo ndani na sabuni na nta. Kwa yale mafuta bado yanatakiwa yafanywe mchakato, yani kufanya double refinery na solvent extraction kupata mafuta ambayo ni mazuri zaidi. Kwa wako tayari hata kununua kwa wale watu wenye viwanda vidogo vidogo, afu wakatengeneza wakamalizia kwa ajili ya kwenda kuuza. Hili nalo tumekubaliana ndani ya siku 30. Kwa hiyo wiki ya kwanza ya Oktoba timu yetu na timu yao wataingia hapa nchini, wataanza kufanya utafiti kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Na mwisho michikichi, kuongeza kilimo cha michikichi. Wana kilimo kama hicho Uganda na tumekubaliana tutafanya hivyo kwa upande wa Tanzania, na hapo tutaweka timu kwa ajili ya kufanya utafiti. Sasa kitu kimoja kizuri sana, hawa wenzetu kikubwa sana hawakuja hapa kulima, wanakuja kuchakata mazao. Kwa mfano kwenye mpunga wamesema hawana interest kabisa ya kushika mashamba. Wanachotaka sisi tuonyeshe kwamba tunaweza tukawapanga wakulima wetu wakalima, wao wako tayari kununua. Na wakulima wetu wakilima watawauzia hawa kama wana mikataba au watamuuzia mtu yote ambaye atataka kununua. Kadhalika wamesema hawana interest ya kulima alizeti wala soya wao wenyewe. Wanataka serikali ihakikishe kwamba inawapanga wakulima ili waweze kulima alizeti na soya ya kutosha, na wakiwa na uhakika kwamba kweli tutafanya hivyo, basi kiwanda chao kilichoko Dar es Salaam watawekeza, nimesema takriban dola za Kimarekani milioni 35 kukibadilisha ili kuweza kuzalisha mafuta mazuri ya alizeti, mafuta mazuri ya soya na vile vile kuzalisha mafuta kutokana na mchele. Na swala la michikichi, itawezekana tunahitaji mahali ambapo kuna shamba kubwa la kuanzia, lakini kikubwa wanahitaji wakulima wao ndio wawe na mashamba ambao kutakuwa na mkataba wa kuwauzia wao. Lakini hapo wanahitaji tuwe na uzalishaji mkubwa wa kutosha na tija kubwa ya kutosha ili waweze kununua na kuweka kiwanda. Na kiwanda lazima kikae eneo hilo hilo la uzalishaji. Kwa maana hiyo hapa kwetu ni Kigoma au kutoka Kigoma kuelekea kaskazini, kwa sababu michikichi inastawi vizuri sana kuwa na tija kubwa kama kilimo chenyewe kiko walao degree 5 kaskazini au kusini mwa ikweta. Hii michikichi mingine inaweza ikaoteshwa sehemu mbali, lakini haiwezi kuwa na tija kama hiyo. Kwa kweli ni furaha tumekubaliana, na kila hatua ambayo tumekuwa tukifanya tumekuwa tukiweka kumbukumbu na kuweka sahihi kwamba tumekubaliana nini. Na leo nimepokea barua kutoka kwa huyu mwenye Wilmar. Ameniandikia barua sasa, kwanza kushukuru kwa sababu mazungumzo yamekuwa yakiendelea tangu aondoke hapa na tumeenda mahali pazuri sana. Na sisi sasa hivi tuko tayari kuingiza taarifa ndani ya serikali kwamba tunaenda wapi. Haya ni uwekezaji mkubwa sana. Naamini sisi na wizara zote ambazo zimeshiriki katika swala hili litakuwa tutaenda mbele.
Uwekezaji wa namna hiyo ndio unaweza ukatusaidia kugeuza kilimo, kwamba mkulima analima wakati analiona soko, atauza wapi. Sasa hivi tuna changamoto ya wakulima wanalima alafu baadaye ndio tunatafuta soko, wakati mwingine kwa kweli na wakatisha wakulima tamaa sana. Kwa hiyo tutataka kwenda hivyo kwenye mpunga, tunataka kwenda hivyo kwenye alizeti, tunataka kwenda hivyo kwenye soya, tunaenda hivyo kwenye michikichi, tunatafuta mkakati vile vile wa kwenda hivyo kwenye mahindi, kwa sababu changamoto kubwa sasa hivi tulionayo ni kwamba watu wamelima mahindi, wamefanya kazi kubwa, alafu soko limekuwa changamoto. Ni kweli tumeomba fedha za ziada NFRA wanunue mahindi zaidi, lakini huko mbele tunakoenda haiwezekani kawa ndio serikali inanunua. Tuna mkakati mkubwa zaidi wa kuhakikisha kwamba soko linapatikana, hata mkulima akienda shambani anajua ataenda kuuza wapi mazao yao kama mahindi na kadhalika.